Nilikuahidi pia kama nitakufahamisha ni kiasi gani ambacho Rayvanny ameweza kutoa ili basi kuweza kujiondoa kwenye lebo yake ya WCB. Najua pia umesikia stori nyingi sana kuhusiana na malipo ambayo inakadiriwa kwamba Rayvanny ndiyo kiasi ambacho ameweza kujitoa ili basi kuweza kuwa mbali na lebo yake hii hapa ya Wasafi. Kama ambavyo unafahamu pia Harmonize alifanya hivyo, na utoaji wa Harmonize kuhusiana na pesa zote ambazo alitakiwa kulipa, ile situation yote aliweza kuielezea mwenyewe na kila mtu alikuwa anafahamu. Sasa hii hapa ya Rayvanny kidogo imekuwa kama na gumzo dogo, sababu haiko public na watu wengi pia wamekuwa wanatamani kuifahamu, kutokana na kwamba nilikuahidi pia kwamba baada ya kujiridhisha na taarifa ambayo nitakuwa nimeipata kuhusiana na malipo ambayo Vanny Boy ameweza kuyafanya, nitakuja nayo hapa. Nafikiri sasa rasmi naweza sasa kukujulisha kiasi ambacho Vanny Boy ameweza kukitoa pale kwa asilimia nafikiri kama 80 ama 90. Hii ni ripoti kidogo yenye nguvu kuja kwako, lakini pia fahamu kwamba tumejulishwa kwamba za kuambiwa unaongeza na za kwako, kwa sababu hii ni ripoti ambayo ipo na tayari imeshapatikana chini chini. Lakini pia Mwijaku ameweza kuthibitisha hili juu ya kiasi hiki ambacho Rayvanny ameweza kukitoa ili basi kukaa mbali na lebo yake hii hapa ya Wasafi. Okay, sawa. Nilikuwa na cheki na comment ya Baba Levo hapa baada ya kupata taarifa rasmi ya Rayvanny kujiondoa Wasafi. Amemshauri vitu fulani hivi hapa, anasema usije ukasahau kabisa mchango wa Diamond Platnumz kwenye maisha yako. Lakini pia Baba Levo anasema wewe ndio ulinileta Wasafi na hatimaye pia wananiacha Wasafi, ndugu yangu. Hatari sana, ameongea kwa uchungu Baba Levo. So kesi mtazamaji, bana, fahamu rasmi hii confirmed kabisa kwamba kiasi ambacho amekitoa Rayvanny katika kujiondoa pale Wasafi ni takriban shilingi za Kitanzania milioni 800. Fahamu hivyo bwana, takriban shilingi milioni 800. Kwa nini ametoa kiasi hiki? Hii hapa ni kutokana pia na muda ambao amekuwepo WCB, kutokana na bajeti ambazo zimetumika kwake na vitu vingine kibao. Lakini pia ukifuatilia unakuta lebo imeshatumia pesa nyingi sana zaidi ya hizi milioni 800. So ni kitu cha kawaida. Tunafikiri kuwa Makonde ilikuwa ni lazima atoe ile pale shilingi milioni 500 kwa sababu ya muda ambao alikuwa amekaa pale Wasafi ilikuwa ni kidogo kuliko Rayvanny. Kwa hiyo mkataba nafikiri iko wazi, unaelezea hivyo unapotaka kuvunja sharti la kwanza malipo yanaanzia kwenye hiyo shilingi milioni 500, zeni unaendelea na maisha yako. Nafikiri kwenye makampuni tofauti tofauti kuna masharti pia ya kuvunja mkataba, kila watu wana masharti yao. So kwa Vanny Boy hayo ndiyo masharti ambayo wao wameweza kumpatia kama atahitaji kujitoa kwenye hii lebo ya Wasafi. Nafikiri kwa sababu tayari ameshaamua kujitoa, kwa hiyo hiyo milioni 800 mezani ndiyo kiasi ambacho ameweza kutoa. Nimeona pia Mwijaku ameconfirm kwamba imetoka milioni 800 taslim kwa ajili ya Vanny Boy kujiondoa pale Wasafi. Na kukumbusha pia kutoa milioni 800 haimaanishi kwamba ndio mwisho wa story kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ama Wasafi. Hiyo ni mambo ya mkataba tu. Hata yeye pale Next Level ana mikataba yake. Watakapotaka kuvunja mikataba vijana, tutayasikia mengi tu. So tuendelee kusubiri, kwa sababu wanasema ukiona mwenzako ananyolewa za kwako tia maji. Lakini pia yuko ndugu yetu pale Makonde bana, yuko na wasanii wake. Nafikiri pia kama kutakuwa kuna namna wasanii wake watahitaji kuondoka, basi tutashuhudia haya ambayo tumeyaona kwa ndugu yetu Diamond Platnumz, moja kati ya lebo ambayo wasanii wengi wanatamani pia kujoin pale. Unafikiri kwa sasa hivi ni msanii gani mwingine ambaye anaweza akawa anafuata kujiondoa pale Wasafi kwa sasa hivi unavyotizama? Nimeona pia kuna ndugu yangu anasema ziko taarifa kwamba ndugu yangu Lava Lava ndo next one sasa hivi ambaye ana mpango wa kucheza kuondoka pale Wasafi. Bana, sijui kuhusiana na Lava Lava, unaweza pia kuniambia unafikiri Rayvanny huku anakwenda Ukimtizama yuko na mikakati yote kweli ya kujipambania mwenyewe. Ni vipi pia kwa taarifa ambazo zinahusiana kuwa Lavalava ndiyo msanii ambaye huenda akawa anafuatia kujitoa kwenye lebo ya Wasafi. Ningefurahi pia kuona kile ambacho utaniandikia hapa chini kupitia TV yako ya Hot Chamber. Mimi ni kazini wako naitwa Samba. See you next time.
Touch of Star.